Basi jambo juu ya jambo. Na bahati nzuri mtoto yuko hapa. Viti. Sasa dada mkubwa gari sio tena wewe one go one full. Umeshamwelekeza? Sasa kamfuate pale. Juma.
Wanasalimia, tunaona wanasalimiana na dada yake kipenzi Zamaradi, wanapeana pole za msiba hapa na pale.
Sasa shida nini? Acha unafiki ya msiba. Dadangu kiti hapa. Karibu hapa dadangu. Mama
Mtazamaji, kama unavyoona, Nandy amekuja kuzungumza na
mdogo huyo ndo Samira.
mdogo wake. Sawa.
Haina shida, tutapeleka uso. Haina shida. Hata mkichukua uso amuone uso wa mwanangu. Haina shida. Siwezi kumnyima content kwa sababu pia biashara na wanapata. Lakini sura usichukue sura mwanangu, lakini
Mtazamaji wa Mbengo TV, Nandy anampa pole mama mdogo wa Samira, lakini pia ni mdogo wa marehemu Dida Shaibu, na huyu ambaye amefunikwa hapa.
una wote mbea au unaongea kwenye msiba mbea mkubwa una lolote. Haya nenda hadi pale nenda.
Kaka, mimi niko kwenye msiba kaka.
Mbea wewe dada mbea tupo kwenye msiba lakini mbea nenda pale nenda yule pale.
Kaka Dokta, kumbuka niko kwenye msiba kaka.
Mbea sana mimi nakujua unaifanya kama mtu kweli una uchungu nenda pale.
Kaka, nina uchungu kaka, nimefiwa.
Shungi kama unaruka.
Ndugu zangu, kiukweli sina la kuzungumza, lakini tuko hapa msibani kwa marehemu Dida Shaibu na tupo kwa ajili ya kuzungumza na watu baadhi ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria hapa, na kama unavyomuona Nandy ndiye huyo, naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi siku hii ya leo kuja kutoa mkono pole ama kuomboleza kutokana na msiba wa aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM. Namzungumzia Dida Shaibu almaarufu kama Dida Shaibu. Kwa jina lake halisi ni Khadija Shaibu. Tuko naye hapa mtangazaji wa Wasafi FM aliyefariki siku ya jana, alifariki siku ya juzi na kuzikwa siku ya jana. Na hapa tulipo tuko nyumbani kwao, mtazamaji, kama unavyoona Nandy ni mmoja kati ya wasanii ambao nao pia wamepata nafasi ya kuja siku hii ya leo hapa kwa ajili ya kutoa pole kwa mtoto wa marehemu. Kama unavyoona hapa, mtoto akiwa anabembelezwa na mama yake mdogo ambaye ni mdogo wa Dida. Inauma, ni majonzi makubwa sana ambayo ni ngumu kumbukumbu yake kufutika. Ni kitu ambacho kinauma sana sana sana. Ndiyo yuko hapa amekuja kutoa pole zake na yeye, na kama unakumbuka vizuri, mashabiki walipata nafasi ya kumwataka sana kutokana na taarifa ya msiba inavyoendelea, kwa nini ameshindwa kuahirisha show yake. Lakini kwenye hili alifanya, tunaona utu kwa namna moja au nyingine, kwa maana alikuwa na show, lakini baada ya kumaliza show amefunga safari kutoka huko alipo mpaka hapa kwa ajili ya kutoa pole na naye kuhudhuria, japokuwa akakosa nafasi ya kuhudhuria kwenye mazishi kwa siku ya jana kutokana na ratiba zake kuingiliana, kuona show ambayo ilikuwa ikifanyika Nandy Festival, lakini pia alipomaliza tu show amerudi na tunamuona huyu hapa nyumbani kwa ajili ya kuomboleza msiba na kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki ambao wamefiwa na mpendwa wao. Kama kumbukumbu tu, mtangazaji Dida Shaibu alizaliwa mwaka 1989 na amefariki mwaka 2024, inamaanisha mwaka huu, na amefariki juzi juzi tu hapa kama sikosei. Na ugonjwa ambao umefanya umemuondoa duniani ni vidonda vya tumbo kwa mujibu wa madaktari na baadhi ya ndugu na marafiki na jamaa wanasema ni vidonda vya tumbo ndivyo vilivyomuondoa. Lakini kama tunakumbuka, alikosekana kwenye kazi yake kwa muda Ama kwa takriban siku ama kwa takriban wiki mbili alikuwa yuko hospitali ya Muhimbili akipatiwa matibabu, na kipindi ambacho anapatiwa matibabu ndicho kipindi ambacho umauti umemkuta mtazamaji. Kama unatazama vizuri, Nandy yuko hapa, amekuja kwa ajili ya kutoa pole na baadhi ya wafanyakazi kutokea Wasafi ambayo tunamuona hapo.
Sana pesa kwenye gambo.
Kweli leo unalipa 1200 kwa siku.
Kama mapokezi narudi tena.
Pesa 100,000. Na rafiki yangu mmoja huyu naye kisa asili wake alipokuwa yeye mamake yaani babake alioa mke wa kwanza akawakataa mke wa kwanza, kule mke wa pili akajifungua mtoto, lakini kwa sharti yule mtoto apewe mke wa kwanza amlee. Tizama mapenzi, mtoto akaenda kwa mke wa kwanza akamlea, kaja kugundua kama yule si mama yake mzazi. Wakati anatafuta passport anataka kusoma nje, anakwenda sasa kwenye kusajiliwa majina na nini, akamuuliza babake, mbona huku watoto wale andike mtu Fatma wakati mimi mamangu simjui? Kikao kiliwekeka cha familia miaka 23 ndio kutambua kama yule aliyemlea si mamake mzazi. Ananihadithia bila sisemi, na ndo yuko kwake nyumbani kwake ndo anamwambia watoto wake, mimi mama yangu ndo mimi watu kwa nini siamini pia kama na ndo kajua alimdanganya. Kwa hiyo alomzaa hamtaki hata, anaolewa na huyu mke wa pili, huyu mke wa kwanza huyu ambaye ndio mtoto huyo hapo na atapata mpaka kesho. Yaani sana, na ndo mama yake analalamika kujutia yaani na watu wana imani, yaani aliyemzaa watoto wawili, kwa hiyo akabaki na wa kiume, yule wa kike akawa mke wa kwanza. Yaani kuna watu wana imani hujapata kuona, watu wana imani sana. Mwingine rafiki yangu yuko Morogoro, vizuri sana, alisikia maneno na watoto ametupwa pahala, akaenda kumchukua na mume wake akamlea. Kwanza amefanana na watoto wake.